Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Ni siku ya Jumapili ambao huwa tuko na ibada zetu online kulingana na vile ambavyo hali ilivyo katika ulimwengu. Lakini ningetaka kusema kwamba hili neno ambalo nimekupa ama nitakupatia, Mungu amenipa kwa ajili yako. Alikuwa anajua ya kwamba atanipa nafasi hii nzuri, at the same time atafanya uweze kunisikia, maana baraka zake hazizuiliwi kumfikia mtu yeyote ambaye atakayeamini. Kwa hivyo karibu sana, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Leo nina ujumbe ambao Mungu amenipa ambao tutauona kwenye verses kadhaa wa kadhaa katika Biblia. Maana nitasoma Proverb, tutaona Ecclesiastes, tutaona Jeremia, tutamaliza naye. Na Mungu akiniwezesha mengine nitataja. Kwa hivyo ningependa tuombe ndivyo Mungu aweze kuingilia maisha yetu na atende mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu umenipa niweze kusimama mbele za watu wako katika platform hii ya Facebook. Naamini ya kwamba Bwana ulikuwa umepanga na kuna wale ambao Bwana umepanga watafikiwa na ujumbe huu. Neno lile Bwana umenipa katika moyo wangu nikitamka na kinywa changu, naamini katika dunia nzima litabadilisha mtu, limuelimishe, limpatie tumaini na vile vile liweze kumuinua kwenye kiwango kingine. Naomba kibali mbele za wote watakaoniona kwa sasa na wakati ujao. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninafunga maroho yote mabaya na njia zote shetani anaweza pitia kuleta mambo ambayo hayafai katika maisha yangu na watu wa Mungu. Natangaza na uwezo katika jina la Yesu Kristo, maana Bwana wema wako na fadhili zi pamoja nami. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa ninataka kusema ya kwamba nina furaha sana kwa Bwana na vile vile kwa ajili yako. Ninataka tuweze kuona neno kwa dakika zile chache Mungu ataniwezesha hapa niweze kuongea habari ya kitu tunaita kwa Kiingereza a good name, jina nzuri. Hiyo ndiyo jambo ambalo ningetaka kuzungumza kwa sasa. Na niseme ya kwamba maisha ya mwanadamu ambaye ni wewe unayenitazama kwa sasa na kunisikiliza, naweza sema kwamba huwa inaendeshwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni jina ambalo unaitwa. Jambo la pili ni sifa iliyo katika jina yako. Kwa hivyo hiyo ni lazima unote pahali ya kwamba maisha yako huendeshwa na mambo mawili: jina lile unaitwa na sifa iliyo katika jina lako. Kwa hivyo habari ya kusema hautishwi watu husemaje ni mchezo uko naye. Watu wanaweza kukufunga na ufungike, na vile vile watu wanaweza kukuinua ufike pahali ambapo haujafika. For example, tunaelewa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa David alikuwa ametiwa mafuta na Mungu, na alipotiwa mafuta na Mungu, David hakuingia katika kingship, katika ufalme immediately. Alipotiwa mafuta, alipomwagiwa kupitia nabii wa Mungu, David alipotea, maana majaribu iliwaka ikawa mengi, ikabidi sasa mpaka apotee, kiwango ambacho alisahaulika. Neno huwa linasema wana wa Israeli ndio waliketi chini wakasema, Daudi alienda wapi? Wakasema twende mpaka pali alipo tumtafute, tumfanye mfalme. Biblia haisemi ati Mungu akamfanya kuwa mfalme. Neno lasema wana wa Israeli walisema tumfanye Daudi mfalme wetu. Kwa hivyo ni kusema watu ndio huwa wanakufanya pamoja na Mungu. Mungu huwa anaongea, yule atafika atakuwa, nitamtumia. Lakini kufanyika hivyo Mungu amesema ni wanadamu. Ndivyo nakuta kwamba hapa Yesu alikuwa anasema watu husema mimi ni nani. Maana Yesu angekuja hapa duniani akose kuelewa hii ama akose kuwa na uhusiano bora na watu, angekuwa mwokozi. Watu angempiga na angefungika na afungwe, angefungwa na afungike. Tuwe tunasoma habari ya mambo mengine. Kwa hivyo ndivyo nimesema habari ya kutojali watu wanasema wewe ni nani.
Ni mchezo uko naye, ni mtego wa shetani amekutegea. Ndivyo nimesema kwamba kuendelea kwa maisha yako vile ulivyo sasa wewe inategemea unaitwa nani. Nakupatia mifano katika Biblia. Namba 2, sifa iliyo katika jina lako ni kiasi gani? Kwa hivyo kama unasikia watu wanasema kwamba wewe enda, wewe hata hujui mimi, na unakosa kujali, you are joking. Tutaona katika Biblia vile inasema. Na niseme kama vile ambavyo nikipeana mfano mwingine, niseme vile ambavyo tunaelewa gari ndivyo iende kwa barabara. Hii gari mnaona inaenda, iwe gari mzee ama gari mpya, inaendeshwa na vitu tatu. Inaendeshwa na mafuta, inaendeshwa na oil, inaendeshwa na maji. Na ikikosa moja ya hizo, hata kama ni brand new, ni namba mpya ya nchi yenu, kama vile Kenya tuko na KD something, ndizo sasa ziko katika barabara, ndio ziko kwenye mpya mpya. Ni kusema ikikosa mafuta, ikose oil na ikose maji, hiyo gari haitaenda. Na hata ukienda kununua gari kwa showroom, before uweze kuendesha, inaangaliwa vitu hizo, wanaweka dipstick, wanaona oil imefika wapi, na ni gari mpya haijawahi kukanyanga barabara ya Kenya tena. Wanaangalia geji ya mafuta, wanaona iko na mafuta. Next wanaangalia maji, wanafungua radiator, wanaangalia maji iko, unaambiwa enda. Maana ukiendesha gari bila moja ya hizo haitakufikisha kwako, hata kama ni KDC. Namba za Kenya ndio mpya, haitakufikisha. Hata kama umetoa makaratasi haitaenda. Na wewe ni kusema wewe ni brand new, umenunuliwa na damu ya Yesu Kristo, hauna deni at all, hakuna kitu haijalipwa kwako. Lakini maisha ndivyo iendelee, kuna vitu inahusika, na moja yake ndio nimesema jina lile unaitwa, na vile vile jina lililo katika sifa. Sifa iliyo katika jina yako lazima uiangalie. Na ndivyo unakuta kuna watu ambao tukifika mbinguni watashangaa, maana kila mmoja ataonyeshwa ramana ya vile ambavyo maisha yake ilikuwa. Aonyeshwa kwamba ulipozaliwa mpango wa Mungu ulikuwa uende, ufike, uone, ukutane, umiliki, uishi. Lakini mtu ataangalia on the other hand, kukula, kusubuka, kupigwa, nilikuwa frustrated, nilikuwa useless katika ulimwengu, uone haikuwa katika maisha ya Mungu akikuumba. Lakini wanadamu ulioungamana na wao, waliokuona na wakakusikia, ndio walikutengenezea barabara ingine ile ambayo unapitia. Sasa hapa ndipo unaona kwamba hata zile amri 10 Mungu amepeana hapa duniani, amepeana zikiwa zimegawanywa mara mbili. Mwanadamu yoyote ambaye kutoka Israel mpaka sisi wenyewe, amri ni 10 za Mungu. 5, uhusiano wa yeye na wewe. 5, uhusiano wako na wanadamu. Ukienda usome zimegawanywa hivyo. 10, the relationship between you and your God. I mean 5, relationship between you and your God. 5, relationship between you and men. Kwa hivyo ni kusema ukimesi hizo utakuwa useless. Sasa angalia vile ambavyo inasema. Hiyo mfano nafikiri umekutosha, umekufungua akili na umeona kwa dimension ingine. Ninaona kweli ni reality. Alafu sasa tuingie kwa scripture yenyewe. Inasema hivi kwenye, wacha niongee hata kabla sijasoma kwenye scripture. Abraham ndivyo aweze kutumika na itwe baba wa imani. Alipozaliwa na mama yake aliitwa Abraham. Na alipotoka kwao katika identity ya kwao kule kunaitwa pahali alitoka Mesopotamia kule alikuwa anaitwa Abraham. Kwa hivyo nikusema hakukuwa na Abraham, alikuwa Abraham. Mungu alipoangalia kaona yule mzee nataka kumtumia, amekuwa faithful, amenisikia, amechukua hatua, ameenda. He is perfect. Akajua ile jina ameitwa kule kwa Mesopotamia itafanya gogwe kwa barabara, na nitashindwa kama Jehova kutekeleza mapenzi yangu na huyu mzee. Akasema nitakubadilishia jina, utaitwa Abraham. Na hakuacha mke wake. Akaona pia pande ingine ana wife. Wife naye anaitwa jina fani, anaitwa Sarai. Akajua hiyo Sarai ina meaning Na hawa wanaweza tegwa kwa barabara. Mimi ahadi zote nimeahidi ikose kutimilika kwa ajili ya jina vile wanaitwa. Akasema nitakuita Sara, akaondoa hiyo, akaondoa I ikawa ni Sara. Kwa Ibrahim akaongeza H ikawa ni Abraham. Kwa hivyo ni kusema ndivyo ipo. Nimesema jina ni vile unaitwa na sifa iliyo katika jina yako. Sasa tunaongea habari ya ameitwaje. Simon katika New Testament anaitwa Simon, maana ina maana kulingana na vile alizaliwa. Mungu akaona hii Simon mzee atategwa huyu, hata kama nataka kujenga kanisa juu yake ambalo misingi ya kuzimu haiwezi kulitingiza. Abraham, I mean Simon ako na nini? Ako na faith kubwa kunihusu Kristo, na akaongea mambo mengi. Akasema nitamuitaje? Wacha niseme aitwa Simon Peter. Ndivyo Simon niwe paralyzed na Peter. Kwa hivyo ni kusema shetani akitaka kupitia Simon anakuta Peter pale, anashindwa na la kufanya. Na hivyo ndivyo ningetaka uelewe. Na hata wa mwisho ni John Mbatizaji aliyetengenezea Yesu njia. Alikuwa anaitwa Yohana, Mungu akaongeza jina ingine Mbatizaji. Kwa hivyo kuna watu ambao itabidi uongeze kajina, hata kama utaongeza H ama uongeze D kwa jina yako, ndivyo iparalyze, maana hiyo jina vile unaitwa litakumaliza na hautakuwa kile Mungu alikuwa amepanga. Na ndivyo nakuta hata katika serikali inaangalianga jina. Ukipeleka kuregister kama ni company ama ministry kama zile tuko naye ama vitu vingine, ukute hiyo ministry ina majina mawili ama kuna mtu mwingine, hiyo unataka ina mtu mwingine, mtu anaambiagwa tu wewe ongeza tu hata kama ni international, hiyo imeparalyze hiyo ingine yote. Kwa hivyo nikusema hata kama unaitwa John Vodegan International, na hiyo ya kwanza ilikuwa ni John Vodegan peke yake, ni kusema sasa hiyo international ina lose meaning kwa lile lilikuwa la kwanza. Hiyo ni hekima ya serikali. Na wewe hata kama ni H utaongeza, pengine ulikuwa unataka kuita jina lako inaitwa Holy Ghost Ministry, alafu unaambia kwamba sasa weka Holy Ghost, weke jina ingine pale, hata kama ni Ministry in Comparison. Hiyo in comparison peke yake ina paralyze yote. Katika sheria ya Kenya inasema uwe registered. Sasa hawa watu wako na hekima hivyo, na sisi lazima tuelewe hivyo. Kama unajua jina yako vile unaitwa, unaitwa ng'ombe, kuna mwingine anaitwa pombe, kuna mwingine anaitwa kutembea kitembea, kusherashera, kuendaenda round hivyo, uongeze jina ingine useme na nikutembea tembea kwa imani. Hiyo peke yake shetani umefuga mkono yeye. Hata kwama kwa hiyo jina akikumaliza atajua, lakini ile imekuwa paralyzed. Maana Peter iliparalyze Simon, Mbatizaji iliparalyze Yohana, maana ingezuilia destinies zao. Sasa hiyo maana sikuwa naongea habari ya names, tunaongea habari ya good name, jina nzuri. Hii mafundisho umefundishwa sana, naelewa hata si mimi wa kwanza kukufundisha hii, umefundishwa na watumishi wengi, lakini ningetaka sasa tulenge kwa ile inaitwa jina nzuri. Uzuri ulio katika jina yako ni sifa, vile watu wanaongeanga kukuhusu, wanaongeagaje? Na ndio tutaona kwenye Proverb chapter 1, chapter 22 verses 1 inasema hivi: heri kuchagua jina jema. A good name is rather to be chosen. Kwa hivyo Bible inasema kuna vitu nyingi unaweza tamani hapa duniani. Unaweza tamani pesa, unaweza tamani utajiri wa kila aina, unaweza tamani mashamba, lakini Bible inasema katikati ya hizo zote huwa unatafuta na unataka kuchagua, atishagua jina jema. Kwa hivyo hapa ndipo unaona ya kwamba hata katika sheria, nitaendelea nikiongea habari ya mpaka the law of the land, vile sheria ya nchi inasema na sheria ya Biblia. Katika sheria ya Kenya, hata kama mimi si wakili, kuna neno moja linaitwa defamatory. Defamatory ni kuharibia mtu jina, kusema maneno ambayo si ya kweli kuhusu mtu fulani. Unaongea vile hafai, ni masikini, ameiba, amefanya, inaitwa defamatory. Ukiongea kwa njia baya, inawe hilo jina la huyu mtu litashafuka, Anaweza kukupeleka kotini na utapigwa fine ama ufungwe jela miaka. Na kama hautafungwa jela, huwa wanasema uchapishe hiyo jina yake, hiyo umeharibu kwa kutumia njia zote. For example, uandike uzuri wa hiyo mtu, ubaya uliokuwa umesema ukanushe katika ukurasa wa gazeti ya Kenya inayosikika. Uandike hapo na ujue ni pesa ngapi. Kwa hivyo ukiniharibia jina kama mimi Pastor Kinuthia, alafu nikupeleke kotini, inabaa kushafisha hiyo jina yangu, uandike uzuri wangu kwa gazeti za Kenya zile zinafuma, I think some few days, siku kadhaa, isomwe. Ukisema nimeregret vile nilikuwa nimesema haikuwa jambo la kweli, ujipige hata karibu useme nilikuwa akili mbaya nikiongea hivyo. Ndivyo sasa sheria ya Kenya ikufungue. Hiyo sasa tunaongea habari ya the law of the land, sheria ya nchi na ya Mungu je? Na ndivyo sasa watu wengi unaangalia vile wameharibu majina ya watu. Umeharibu jina ya pasta wenu, ni mkora, hafai, mwizi wa pesa, anafanya. Kama umeshawahi kuongea jina la mtu ambaye pengine ni mtumishi ama mtu mwingine, hata kiongozi, hata kama ushukuri au kushukuriwa sheria na Kenya ama nchi ya kwenu, ujue sheria ya Mungu imekufunga, na sheria ya Mungu ina hukumu zake. Ndivyo unaona kwamba tafadhali usiongee ubaya wa jina la mtu kama hauna evidence. Na hata kama uko na evidence, ni vyema kunyamaza. Munaelewa vile ambavyo Mungu aliongea na Harun pamoja na dada yake Miriam. Wameenda wameshafua jina la Musa, wamesema Musa ni mbaya, hata kama walikuwa na ukweli, maana Musa alikuwa amevunja sheria ya Israeli. Mungu alikuwa amesema kama unataka kuoa, usioe mwanamke kutoka kabila ingine, uoe Muisraeli peke yake. Na wakati ambapo Musa alifikiria kuoa, aliteremka tu hapa, akaenda Ethiopia, akakuta Sipora, mwanamke mrembo, akasema huyu siwezi kuacha, akapeleka yeye mpaka pande za kwao. Walikuwa na right ya kupiga kelele, Musa ni mbaya, ameoa nchi mbaya, ameoa mtu ambaye hafai. Lakini Mungu alipoteremka alisema, mumeharibu jina la mtu ambaye ni mtu mwenye sifa, lazima ni mhukumu. Na hapo ndipo Harun aliokolewa na mafuta yake. Miriam hakuwa na tone la mafuta, alirushwa nje siku kadhaa, akawa sasa amegojeka ukoma, alikuwa anarushiwa chakula kwa ubali. Siku zile Mungu alikuwa amesema, akirudi pale alikuwa ameona kifupi. Kwa hivyo ndivyo nimesema, tafadhali, yawezekana jina la mtu uliharibu, lakini haukushukuriwa sheria, haukusikika katika nchi, lakini sheria ya Mungu ilikusikia. Sasa hapa ndipo Bible inasema ya kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ya kwamba ati afadhali jina lako liwe jina nzuri kuliko mali nyingi. Wewe ambao unaharibu jina yako pia, maana kuna watu wanaharibu majina yao, wanaitwa madonikea. Mtu anasema kwamba sikuragi kwa mtu, sikunywagi kwa mtu, silali kwa mtu, mimi nakaa kwangu, kwa hivyo sitishwi na watu. Na kwambia tukiharibu jina yako, tuongee, tulimuona alikula, alifanya, tuliona akiingia. Uelewe hiyo kuongea yawezekana wakati mwingine ikushushe sana. Kwa hivyo ningetaka niwaambie, every day, every morning, every evening, angalia jina lako kama lina uchafu linaigizwa. Na pande ingine, angalia jina lako kama wewe mwenyewe utahusika kuliingizia uchafu na kulifanya liweze kuwa faded. Unalipaka rangi. Unajua kuna watu ambao wametint majina yao kwa njia mbaya sana. Kutint ni ile makaratasi tunawekaka kwa gari. Unakuta kuna gari ambao ukiwa nje hauwezi kuona ndani, lakini ukiwa ndani unaona nje. Na hata kama utaona nje unaona kama ni usiku na ni mchana. Kwa hivyo ningetaka nikwambie, please don't try to tint your name. Usijaribu hata kidogo kutint your name. Kutint your name ni kusema ya kwamba unafanya kakitu ambacho watu wakisikia watatikisa kichwa.
Unaingia kwenye masehemu, watu wakiona ni wewe umetoka, wanatigiza kichwa. Unaongea maneno ambayo mpaka watu wakisikia ni wewe umeongea watatingiza kichwa. Ndio inaitwa tainting your name, yaani kuweka kivuli katika jina yako. Na hapa mtu huyu aliandika proverb ni mtu mwenye hekima, Suleiman, ambaye ako full of wisdom. Angesema heri kuchagua pesa. Mtu mwingine angesema heri kuchagua utajiri wa dunia, lakini alisema jina jema peke yake, a good name. Yaani ukiwa na jina nzuri, watu wasemaga ya kwamba nakwambia mama fulani ndio mama dunia yote. Ama unasikia mwingine akisema kwamba mzee fulani ndio mzee, nakwambia hawezi kukukwaza. Hiyo wanaongea hata kama wakupatie pesa. Bible inasema kwamba it is more than riches, ni zaidi ya pesa nyingi. Haya, nikupatie mfano katika nchi hii yetu. Kwa nini inafika kuna pahali jina yako inaweza haribiwa kwa njia fulani ukose pesa Kenya mzima? Kama sasa tuko na kitu inaitwa CRB. CRB jina yako inapelekangwa ukikataa kulipa pesa. Pahali ile institution ambaye imekupatia pesa ikipeleka jina yako, na kuambia hata ukienda Kenya yote kwenye microfinances na bank zote za Kenya, wapiga piga hivyo waone jina yako liko kwa CRB, hata kama uko na account ambaye inaingiza 1 million daily, hakuna pesa utapata. Why? Maana jina yako imeharibiwa pande hiyo. You are not a good person kulingana na CRB na sheria zile zimewekwa. Haya, kwa nini ukitaka kwenda sehemu fulani unaitishwa certificate inaitwa ya good conduct? Good conduct ina peanwa na Kenya. Unaitishwa lete good conduct. Good conduct unapewa, alafu unapeleka unasema kwamba mimi niko na a good name katika nchi yetu. Mpaka serikali inapiga inasema huyu good conduct yake ni mzuri. Lakini kuna mwingine good conduct yake iliharibiwa tu kwa kuiba mayai tatu. Wewe ulipoiba mayai mbili, ulipopelekwa kule polisi ukafikiria ati kushukuliwa vidole ni mchezo wako naye. Ukakosa kuelewa hiyo vidole yako ilipelekwa mbali. Wakasema huyu mtu tusimwamini Kenya. Kuna maeneo mkimuingiza ingawa anaiba mayai mbili ama maembe kwa soko, na akiajiriwa manager wa bank kutaendaje? Ama akifanywa. Kwa hivyo ndivyo tunaona, najaribu kuambia mfano ya ulimwengu na kiroho tuelewe. Kuna watu ambao wameharibu their good name mbele za Mungu na watu. Sasa kuna mahali hawezi ingia. Ndivyo unaona hapa Bible inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kuna siku moja nilienda kutafuta pesa kwa bank. Hata si kwa bank, nilikuwa nataka waninunulie gari. Nilipoenda nikaongea na wao, wakaniitisha bank statement, wakaniitisha vitu nyingi. Hizo zote walikuwa wananiitisha, nawaambia hiyo niko naye. Bank statement yako iko namna, nawaambia hata ni nzuri sana. Wakaniambia uko na title ya shamba, hata niko na mbili. Wakaniambia gari tutakupatia within 24 hours, utakuwa na gari kwa barabara. Lakini wakaniambia tunataka certificate ya clearance. Certificate ya clearance kusema kwamba vile serikali unawafanya kwa ritani zako za KRA, alafu tunataka tuangalie kama wewe una problem na CRB. Kuna institution zingine. Ikawa miaka nyingi kama miaka 10. Kuna kamsichana nilisainia, tulikuwa kwenye kakundi kamoja ka watu 15, tulikuwa tunatoa pesa, tunaandikiwa umetoa ngapi, 500, zilikuwa zinaitwa shares. Miaka nyingi hata mimi nilikuwa nimesahau. Ikawa kuna mtu mmoja tulisainia loan, akakimbia hakulipa. Alipokimbia hakulipa, tukaambia mtalipa, tukaharibu hiyo kakukudi na kila mtu akaenda kwake. Wote tuliingizwa kwenye CRB. Sasa nilipoenda ndipo kwa kule nikaambia kwamba pole mzee, inaonekana uko kwa CRB na kuna pesa haukulipa. Nikawauliza nani? Mimi si mwizi. Kwanza mimi ni pastor. Hata hakuna pesa ya mtu nime. Wakaniambia kitu 10 years back kuna mtu ulisainia pesa anaitwa hivi na hivi na hivi. Nikasema he, miaka hiyo yote. Wakaniambia basi kama unataka tukupatie hii certificate ulipia yeye pesa, otherwise hii jina yako iko huko. Nilisumbuka sana na nilisikia vibaya sana.
Unaona, jina yangu iliharibiwa na mtu niliyojiassociate na yeye, nikamsainia pesa, akakosa kulipa, akapotea, tukafikiria tumejiokoa sana. Sasa hiyo ndio maneno, sikupewa gari, niliambiwa mpaka hiyo ni one condition, kulingana na kampuni yetu lazima tu attach your bank statement, your photocopy ya title na vitu zote tu attach pamoja na hiyo inaitwa certificate ya hiyo kitu ya kwamba umekilia. Nilienda nyumbani kama nimeweka mikono nikiwa so frustrated. Sasa mimi ningetaka nikwambie, wacha kucheza na jina yako katika njia zote, kwa watu na kwa Mungu. Sasa hapa ndipo Bible inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. A good name is rather to be chosen than great riches. Kwa hivyo jina nzuri imepita helicopter, imepita gari, imepita V8, imepita kila kitu. Maana jina yako ikiwa nzuri, kuna pesa ambazo kuna mali itaanza kujileta. Nilienda pahali kwingine alafu kutafuta vitu fulani, nikajaribu nikasema kwamba mimi naitwa Pastor Kinuthia na hudumu na ministry ya CFF nani, nikataja wakubwa wetu. Hata niliambiwa usiongee kitu kingine kama uko kwa hiyo na unajuana na huyu, huyu ndiye mkubwa wako, ingia. Nilipewa, yani milango nilikuwa ninaenda inafunguka kufunguka kufunguka kufunguka. Why? Maana kuna jina la mtu, jina ambalo ni jina nzuri. Mtu huyu ako na jina nzuri katika nchi ya Kenya, nilikulia jina yake. Hata nikaambiwa kama ni tunajua hawezi cheza hiyo kitu zinakupatia, lazima utalipa mambo yote. Nikaambiwa maana huyu tunajua kama ni yeye, hawezi kucheza na yeye kama umeshikamana na yeye. Sasa nakupatia mifano vile nimepitia, pahali nimefail na pahali nimesucceed kupitia majina. Na wewe ndivyo ningetaka nikueleze ya kwamba heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Hivyo ndivyo Bible inasema. Sinisome scripture ingine kabla tuweze kumaliza, maana ninasikia nikutajia ma scripture kadhaa uweze kuelewa na umuhimu wa kuwa na jina nzuri. Kwa hivyo hata kama unasikia wewe ni mama, unasikiaga mzee akisema, ai, huyu mume wangu ni Mungu tu atanisaidia. Unasikia tutoto naye tunasema, oi dadi naye Mungu amsaidie tu, siku ile atazeeka, tunaamini atapoa poa. Mama naye hivyo hivyo, uelewe hivyo wanaongeanga, wanakata baraka zako nyingi. Kuna mavitu wanaweka kwa mizizi yako ya baraka, na by and by you will dry. Utakauka wewe kama utachange. Ndivyo nakuta kwamba Yesu alikuwa anauliza watu husema mimi ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye ndiye all in all. Yeye ndiye Alpha na Omega. Kuna haja gani na kuuliza watu? Maana angesema moto ishuke ingeshuka, angesema malisa angemaliza, angesema wakufe nilete wengine ingefanyika, lakini alikuwa anajua my good name kwa hii watu ndio itadetermine kama nitapeleka ile kitu ilinifanya niweze kukuja hapa ulimwenguni kulingana na mapenzi ya Bwana, itakuwa successful ama itafail. Kwa hivyo Baba, tuko na uhusiano mzuri, lakini wanadamu vile vile niangalie. Kwa hiyo sasa kuna mtu nazungumzia, itabidi uingie into your drawing board, uingie kwenye meza yako, ukae chini, uchore tena, ujue ni akina nani nitaita. Hata kama utanunua nyama busheri, uwaite wakutengenezee jina. Kuna wengine itabidi ukalipe wewe pesa ulipotea, na ukasema upelekwe kwenye polisi iko karibu na kwenu, na ukakosa kujali. Na kwambia kuna aliye mkubwa kuliko polisi hiyo karibu na hiyo mtu uliiba pesa yake. Angalia vile inasema kwenye Ecclesiastes, ndio mhubiri, na tutaona kwenye mlango wa ngapi? Mlango wa 7 mstari wa kwanza. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. A good name is better than precious ointment. Munaelewa ointment ni nini? Ointment ni ile mafuta ambaye tone moja inanuka holo mzima. Ukiwa na marhamu hii ambayo ni precious ointment, ufanye hivi tu kidogo na kuambia inanuka nyumba mzima ya 50 by 100.
Ukiwa peke yako, watu wote wakiwa mpaka kwa kona, wakiwa wapi, watasikia kuna mtu aliye na marashi hapa. Nitumie neno marashi ndio litasikika kwa haraka. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hapa, kama wewe mwenyewe unaelewa hivyo ya kwamba kuna tone ulijipaka la marashi, ulipokuwa unapita watu wote wanakuangalia, na ni katone kamoja tu. Ama ukiwa kwa kanisa unasikia watu wote wanauliza imetoka wapi. Uelewe ati Bible inasema jina nzuri is better, yani ni nzuri kuliko hiyo marashi. Na njia nyingine ni kusema ya kwamba wewe, jambo moja ambalo watu wataongea kinyume na wewe linaweza sikika mbali na likuharibie maisha na mambo mengi sana. Kama inasema a good name is better than a precious ointment. Kwanza inaongea neno precious. Precious ni kitu cha dhamana. Ati ile marashi ya dhamana kama ile ilipakwa Yesu, ambayo ilimwagwa mpaka watu wote, mpaka Judas akasema it is too much, hii ni ya pesa nyingi. Ati Bible inasema kwamba jina yako kama ni nzuri imepita mtu ambaye amebeba hiyo marashi. Ilifanya mpaka Judas apige kelele. Alikaa chini akafanya value yake, akasema kwamba hiyo igeuzwa peke yake ingelipa mshahara wa mtu mmoja whole year, mwezi mzima, ingelipa mishahara yetu yote mwaka mzima. Ati na Bible inasema jina yako ikiwa nzuri, watu waseme tuna kasichana kazuri kwa kanisa yetu, kuna kakijana kazuri kwa kanisa yetu, kuna mama mzuri kwa kanisa, mpaka kwa fari wanasema we have a brother. Wale umezaliwa na wao wasemage ya kwamba we have a brother. Yaani mumezaliwa mkiwa tano, lakini wanasema ya kwamba we have a brother. Tunakuwa na brother. Hiyo nakwambia imepita ati pesa na vitu vya dhamana nyingi. Sasa nikuulize, pahali nimefika, jina yako inakuwaga nzuri ama inakuwaga baya? Ikitajwa watu wote wanasema kwamba huyu asitajwe. Kama mtu mmoja ambaye nilichagua nikasema kwamba ni mzuri sana na nikaona anafaa kuongoza kikundi kimoja kwa kanisa langu siku moja miaka ya zamani. Nilipopeana jina yake kuitebo kwa watu, tulikuwa tunafanya consultation kwa watu, walisema pastor, hii washagura huyu, ukashagua huyu, kwa hiyo kikundi wiki mbili ipatiane, hiyo kikundi itafarakana, akwambia utaitafuta ukose. Nikasema hapana, namjua very supportive, prayerful, mzuri, hata ye unajua vile ni pole. Wakaangalia na wakasema nitukuona. Na kwambia within a month, hiyo kakundi kalikuwa hewani. Kakundi kalikuwa kameshikamana. Watu walikuwa ina ile inaitwa a good teamwork. Walikuwa wanaongea kwa kauli moja, ndio, watu wanasema ndio. Wakisema la, watu wanasema la. Wakisema twende, wanaenda wote. Mama moja peke yake aliharibu hiyo kakundi yote, ikaisha kabisa. Jina yake kuanzia pale likawa na madoa doa katika huduma na kanisa yetu. Si kumchagua tena atakuwa mwalimu wa Sunday school. Nilikataa, nilisema siwezi. Na wewe ningetaka nikwambie, ulizanga watu wao wanakushukuaje. Na ukisikia watu wanasema wewe si mzuri, tafadhali kwanza simamia pale, uwaulize the reason why, ndivyo ujue utajitengeneza aje. Kwa hivyo sasa hapa inasema kwamba heri sifa njema. Although hiyo inasema sifa, lakini ya Kiingereza inasema a good name is better than precious ointment in a day of death. Inaongea habari ya mambo mengi. Kwa hivyo naye huyu mtu akaongeza jambo lingine. Ameongea kule katika Proverb, amekuja hapa kuongea katika Mhubiri, akiongea habari ya a good name. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo ni kila mmoja aangalie jina yake. Kila mmoja atengeneze jina yake. Pahali ulipo, kwa neighbor, kwako nyumbani, kama wewe ni mzee wa mtu, wewe ni mke wa mtu, wewe ni baba wa mtu, wewe ni mshirika wa kanisa fulani, wewe ni memba wa pastor fulani, tengeneza jina yako, maana imepita pesa. Ndivyo Bible imetuambia, imepita mpaka mafuta ambayo huwa inanuka vizuri. Na ninaona ni bora niweze kufanya namna gani kuongea ingine kwenye Yeremia, kwa sababu wakati ungali upo na ibada ya Jumapili, ningetaka tuweze kuona kitu ingine ambayo Yeremia naye nabii mkubwa wa Mungu alizungumza.
Enda kwenye Yeremia kwenye Agano la Kale na tuone vile ambavyo inasema. Yeremia 11 mstari wake ni wa Yeremia mlango wa 11, I think ni hapo, mstari ni 16. Bwana alikuita jina lako. The Lord called thy name. Yaani hapa inasema Mungu alipokuumba akakutoa katika ulimwengu, akakufanya wewe uwe wake, kuna jina alikuita. Akasema ya kwamba hapa alikuitaje? Mzeituni mwenye majani mabichi, mzuri wenye matunda mema, kwa kelele na mashindo makuu umewasha moto juu yake, na matawi yake yamevunjika. Kwa hivyo inaongea habari ya maneno ya kukufanya uweze kustawi, uweze kubarikiwa na kuwa mtu mkubwa. Sasa unacheza na vile watu wanakuita wewe. Vile watu wao wanakuita, jambo lingine linaweza kukuharibia maisha. Kuna mtu ambaye huwa kila siku mke bwana yake anakuitaga kasia wewe. Mkiamu sasa umeitwa kasia mara 30, maana every day kasia moja. Ukaitwa kasia Monday, ukaitwa kasia Tuesday, ukaitwa kisirani Wednesday. Kwa hivyo ni kusema toto, kama unaweza combine useme nimeitwa majina mangapi hapa mwezi huu, unaweza kuta umeitwa majina kama 1000 plus, na yote ni majina mabaya. Kasia wewe, hauna akili, kisirani tupu. Hata kama mzee ni mrefi ama si mrefi, maneno yake ina kitu iliumba katika maisha yako. Maana tunaelewa ya kwamba hapa Nuhu hakulaani watoto wake akiwa soba, aliwalaani akiwa mrefi, ametoka kwenye mfinyo. Ndivyo alirealize urefi ilipopungua pungua, ndipo alirealize kuna moja ambaye ameniitania, kuna moja ambaye amenifunika ushi wangu, na aliyemuitania alimlaani. Na ndio sisi wa Afrika pande hii tulilaaniwa. Sisi tumetoka kwenye yule kijana wa Rutu, wa Nuhu aliyelaaniwa. Ndivyo unaona nywele zetu ni ngumu kama segege. Waliobarikiwa nywele zao ndivyo unaona hata unanunua pesa ngapi. Kuna zile zinaitwa kwa Kiingereza human hair. Ni nywele za wamama ambazo zinaitwa hiyo kijina human hair. Inauzwa shilingi 6,000 za Kenya plus. Unakata ile yako ambayo ulizaliwa naye unatupa kwa kishaka. Unashukua ya msugu kutoka mbali unatandika kwa kichwa na unatoa pesa nyingi. Maana ni baraka za mzee aliyebariki mtoto yake kwa kumuita majina mazuri. Pande hii sisi hata tukienda kwa kinyozi huwa inabidi makasi kwanza inolewe kwanza. Maana hiyo makasi ikipita kwa kichwa inapiga kelele kama ni miti inakatwa na pawaso, kwa kuwa nywele ngumu. Hiyo ni laana ya mtu alilaani watoto wake na mdomo. Alimwambia utakuwa mtumwa, utakuwa nani. Angalia vile tunasumbuka hapa. Unasumbuka vile unataka visa, unapanga laini. Hata mtu mwingine akinyimwa visa anafendi pale, anaanguka chini, nimenyimwa visa ya kwenda Amerika. Wao wenyewe tunawasihi kujeni Kenya, muinvest hapa bure mpaka mtapewa shamba eka 60 milioni 1 muweke industry hapa. Lakini wewe ukitaka kwenda kwao unapigwa mashindano mpaka 10. Na unaambia kwanza udugwe sindano moja ukae 7 days ukujia ingine, maana wewe ni mabaya, ni mtu mlaaniwa. Ndivyo unaona tunafaa kumtukuza Mungu, maana aliondoa hiyo laana pahali fulani, at least tukapendeka kiasi. Siku anaongea habari ya hizo, lakini tunaongea habari ya maneno inayotamkwa kila siku kukuhusu. Huyu mtu Biblia inasema Bwana alikuita jina lako mzeituni mwenye majani mabichi. Kwa hivyo jina lako haukuitwa vile unaitwa. Mungu akakubadilishia jina, akakuita wewe ni mzeituni wenye majani mabichi. Kwa hivyo ni kusema vile matusi unatukana, wakati mwingine unaidenounce. Mimi nikienda kwa mtu aniambie wewe hata unaonekana ni mzee mjinga sana, huwa ninaikataa kwa moyo. Nasema not me. Hiyo sio yangu katika jina la Yesu Kristo, na nimeireverse, nimeitupa mbali. Lakini wewe unasema ya kwamba wewe endelea na kunitukana, hiyo matusi haijishikilii.
Tunaongeaga kwa lugha ya kwetu Central Kenya, irumi citikwinyitĩrĩra nguo-inĩ, lakini ukweli ni kwamba matusi inajishikilianga. Ukiitwa kasia, ukasia utajishikilisha pale. Ukiitwa wewe ni mjinga, ni kisirani, hiyo maneno yote inajibadika. Physically haionekani, lakini spiritually inaonekananga. Huyu mtu Bible inasema ya kwamba akabariki watu yake, akabariki watoto wake, akawaambia mtaitwa mzeituni mwenye majani mabichi. Si mzeituni umekauka, nyinyi ni mzeituni, wewe ni mzeituni, lakini uko na mabashi, majani green, na ni majani mazuri, tena ni productive, uko na matunda mema ndani yake na kelele za mshindo mkuu. Kwa hivyo jina lako likitajwa watu wanasimama. Kelele ni kitu inaleta interference. Jina lako likitajwa, yani watu watakuwa wanapeana attention. Kama vile unasikia watu tukisema kwamba President of Kenya anakuja, unasikia watu wote wako kwa barabara wamesimama. Wewe hata ukitajwa kwa neighbor, wasikie ni wewe unapiga piga geti unaingia, hata wakushughuliage wanasema ni kama tumia karea, ni kama magare. Yaani uko chini kabisa, lakini unafaa mpaka una draw attention hata kama ni ya mtu tuine. Wakisikia ni mtu wa room number 12 anaingia, wanashughulia wote, hey, kameingia vizuri, ni mzuri kama ameingia. Lakini si ukiingia wanasema ni ile kisirani ameingia pale anasubua. Hiyo usichukue for granted, ni very dangerous. Huyu Bible inasema ni kelele za mshindo mkuu, umewasha moto juu yake na matawi yake yamevunjika. Hiyo ni maneno mazuri ambayo tunastahili kuwa nayo. Singependa kupitisha pale, lakini kila moja ujumbe wa siku ya leo ulikuwa ni jina nzuri, a good name, na faida yake. Nikasema ya kwamba maisha yako inaendeshwa na mambo mawili, jina lako vile unaitwa na sifa iliyo katika jina yako. Mungu akubariki sana, akutende mema. Tutakutana hapa katikati ya wiki, na ningetaka kila wakati ukumbukage uendapo uamkapo ya kwamba jina nzuri ni very important. Nimepita utajiri, nimepita mafuta ambayo huwa inanuka vyema. Na ningependa niweze kumalizia kwa kusema ya kwamba leo ni siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili huwa tunatoa sadaka zetu. Ni vizuri kujitolea sadaka yako. Sadaka yako utaituma kwenye hiyo namba tumepeana pale upande wangu hapo ninahubiria. Ukiangalia on your left ama right, kulingana na ile position umekaa, utakuta kuna namba iko pale. Imepeana namba mbili, paybill na namba ambayo ni ya simu. Unaweza tumia hizo pesa, namba zote mbili kutuma sadaka yako. Kama unatumia paybill, itakuitisha account number. Account number haikuitishi account number ya ministry yetu, inakuuliza unatuma sadaka ya aina gani. Uandike kama ni tithe, uandike tithe. Kama huwezi kuandika neno yote, uandike T. T ni kamuti imepita juu na kamsalaba chini. Kama ni offering, uandike O ama uandike offering ukimalizia. Kama ni ya kusupport mahubiri kama hii, mahubiri hii inatukosti pesa nyingi sana kuipeperusha katika Facebook. Ni bundles tunanunua, kuna vifaa tunanunua vya kufanya sauti kusikia na picha itoke mzuri, ni pesa nyingi tunatumia, na bills zingine za kanisa. Tusaidie katika njia yoyote na Mungu atakubariki. Ukituma tithe yako kutumia Paybill ama M-Pesa, ni kusema zote zitafika kwenye madhabahu ya Mungu, maana zote zinaingia kwenye ministry yetu, na ministry yetu Mungu ameikubali iweze kuhubiri dunia hii. Mungu ameniita, amenitia mafuta, nikizitumia kwa njia zote, umenisupport, umesupport aliyeniita, Mungu atakubariki. Usikule fungu la kumi. Onyeshana uaminifu wako kwa Mungu, na wewe utaona uaminifu wa Mungu kwako.
Kwa hivyo tumia njia hizo zote na Mungu atakubariki. Sasa tukiendelea kujitolea sadaka zetu, nami nitazidi kukuombea nawe unapoendelea kujitolea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba baraka juu ya kila mmoja amenisikia siku ya leo. Ninaomba Bwana kwa hii ujumbe umenipa, maana najua umemsaidia mtu. Kuna mtu ambaye ameerifuka, ambaye alikuwa anaona kama jina lake kuharibiwa ama kile ambacho kinanenwa hajali, aone ya kwamba kuna kujali kwa sasa. Ulipokuwa hapa duniani Bwana Yesu, ulikuwa unauliza watu husema wewe ni nani? Nasi ninaomba Bwana utusaidie kujiuliza na kuuliza watu huwa wanatusema sisi ni nani. Ndivyo kuanzia pale tufike katika hatima zetu. Ninaomba juu ya kila mmoja ambaye atatoa fungu lake la 10 ama atoe sadaka yake kwa njia yeyote Bwana ambayo utamsaidia. Ninamnenea baraka kwa sasa na wakati ujao. Zote ninazibarikisha kwa jumla na kutangaza Bwana, ukiwa mbinguni utatazama kitendo cha kila mmoja ambaye vile amefanya, nawe umbariki kulingana na vile ambavyo umetuahidi kwa neno lako. Asante Bwana, unapotupatia wakati mwingine tukutane katika njia ingine yoyote. Ninaomba Bwana wa rehema upokee sifa, maana ni zako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana na akutende mema. Tuonane wakati mwingine. Bye bye.